Nimeleta ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Kwanza, Mheshimiwa Rais anawashukuru sana Simba kwa uwakilishi ambao wameufanya katika mashindano ya kimataifa. Najua msimu huu ulikuwa mgumu kidogo kwa timu zote za Tanzania, hatukufikia pale ambapo tulitaka, lakini ndio mpira. Lakini Mheshimiwa Rais anawashukuru na anawapongeza sana kwa ushiriki wenu kwenye mashindano haya ya kimataifa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaamini kuwa matokeo ya ushiriki wa Simba katika mashindano haya yatakuwa yametuachia somo na tutakwenda kujipanga vizuri sasa katika mashindano yajayo ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Yeye anaamini kwamba Simba ina timu nzuri, Simba ina mipango mizuri na Simba ina uongozi mzuri ambao unaweza kutufikisha katika malengo makubwa ya kimataifa ambayo tumeyapanga kwa muda mrefu. Inawezekana isiwe leo, isiwe kesho, lakini siku itafika na Simba watakuwa mabingwa, kama sio wa klabu bingwa basi wa shirikisho barani Afrika. Hili ni lengo ambalo ni lazima litimie, na Mheshimiwa Rais amenituma nikwambie kaka Magori na viongozi wote wa Simba, CEO uko hapa na wachezaji, anasubiri kunyanyua kombe la ubingwa la Simba kabla hajamaliza kipindi chake cha uongozi, na yeye anaamini kwamba Simba siku moja watakuwa mabingwa wa Afrika, kama sio kwenye klabu bingwa basi itakuwa kwenye shirikisho. Na ameniambia kwamba yuko pamoja na nyinyi na wachezaji. Baba Esther, endeleeni kukaza uzi. Serikali iko pamoja na nyinyi.